Robertinho, ndio maana nawaambieni ni master. Akaona Baleke anashambulia kwa kuangalia nani, haangalii goli, anaangalia mbele. Alafu Kibu Denis anaharibu. Sasa akaja akaingia akamuingiza nani? Moses Phiri, akamuingiza na Luis Jose Miquissone. Hao watakuofa nini? Moses Phiri namfananisha kama Sergio Kun Aguero. Sijasema ni Aguero, Sergio Kun Aguero namfananisha kama umesoma Kiswahili kuna kitu kinaitwa tafsida, tashhis, tashbiha, takriri. Tashbiha ni kufananisha kitu kama, yani kwamba alidaka kama nyani, sio nyani, ni mithili ya. Kwa hiyo nakwambia nini, Moses Phiri anacheza kama Aguero kwa sababu ni mfupi, ana umbo la kupitia, ana pace, anakimbia, anapiga. Unaona? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni faida moja tosha nzuri sana ya Moses Phiri. Ndio maana umeona katika mipira yote ulikuwa unaona alikuwa na transition to attack Moses Phiri. Miquissone katika bahati ambayo anayo Miquissone, kila mechi akiingia anakuwa anatoa assist na leo ni assist ya tatu. Watu huwa hili hawaliangalii.
Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo.
Aha, ndio maana mpira wa kwanza kampa Moses Phiri, Moses Phiri akakosa. Wa pili kampa Saido, Saido akakosa. Watatu ndio Wa Kamba.
Kamba.
Kwa hiyo bado anakuja taratibu taratibu, lakini sio Miquissone yule ambayo tuna nani, ndio maana nakwambia bado anakuja taratibu, japo anasema Miquissone bado hajawa vile, lakini anakupa kile kitu ambacho Robertinho anamwambia bwana, nenda kanionyeshe kitu fulani. Kwa hiyo in short ni mpira ambao nimeona leo tumehawa mashemeji, tulikuwa tunaonyesha jinsi gani tuwakabili, jinsi gani tuwafunge. Leo hii Robertinho ni game ya sita sasa, kwa hiyo ana 100%. Kuelekea tarehe 5 inakuwaje? Kuelekea tarehe 5 Robertinho kipindi alipokuwepo APR ya Rwanda, wazee wa mwiko uliopo nyuma aliwakanda. Akatoka akaenda Vipers, wazee wa mwiko uliopo nyuma hapa hapa katika siku yao akawakanda. Aliporudi hapa Simba, alipokuja Simba Sports Club, wazee wa mwiko uliopo nyuma Kibu Denga akawakanda. Tulipoenda Tanga, Robertinho pale pale wazee wa mwiko uliopo nyuma akagonga. Aha, kwa hiyo sasa tarehe 5 kila kinachoingia kwenye nyavu ni mboga, yani siachi.